Na kutoka Lamu twende Kiambu ambapo huku shule zikitarajiwa kufunguliwa kwa muhula wa pili mapema wiki ijayo, asilimia kubwa ya wazazi kaunti ya Kiambu wamefurahishwa na hatua ya serikali ya kaunti ya Kiambu na baadhi ya afisi za wabunge kuja pamoja na kuwasaidia na ufadhili wa masomo. Gavana Kimani Wamatangi kupitia serikali yake ametoa shilingi milioni 100 huku katika eneo bunge la Kiambaa zaidi ya wanafunzi 10,000 wakinufaika na ufadhili wa masomo chini ya hazina ya maeneo bunge ya NGCDF katika hafla ya kutoa usaidizi huo katika afisi za gavana Wamatangi. Takriban wanafunzi 24,000 wamenufaika.
Zimekosa. Kwa hivyo mimi singeweza kurudisha mtoto immediately.
Mimi kwangu mimi nilikuwa na challenge moto juu kama mtoto wangu amefukuzwa mara mbili kwa hii term, hiyo term, first term yenye imepita, juu wazazi wako na pesa, na Mungu ni mwema, tumepata basari, kwa hivyo tunashukuru.
We are saying we must legislate, change the law so that we make sure all the students within the Republic of Kenya get the same equal amount of bursary. Wakiambaa akipata 110,000, hata Waramu wapate 110,000. Tunasikizana?
Ati yule mtoto alipata shilingi 4,000 ya bursary, atapata tena 4,000 after 30 days na another 4,000 mwezi wa 8 atakuwa na 12,000. So huyo mtoto anaweza kukwenda shule. Na unajua reality, ukweli ni kwamba sisi kama wazazi tunajua hakuna karo ya shule ya shilingi 3,000 ama 4,000 ama namna gani? Hakuna gharama ya shule ambayo ni ya shilingi 4,000. So wakati tumepeana hivyo kwa mzazi ambaye ako na mahitaji, a needy parent, hiyo ndio tumepanga hivyo, tumalize hii mambo ya bursaries.
Na